Haleluya, haleluya. Mpendwa, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema katika jina la Kristo, na kutakia baraka na kutakia ushindi haswa tunapobakisha sande 2 ndio huu mwaka wa 2025 utamatike. Nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa ukinisikiliza katika hizo vindi ambazo zimekuweko the mwaka ya huu wote na pia miaka iliyopita. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Nakutakia Mungu akulinde katika hizi sherehe zinazoendelea unaposafiri, na kutakia usalama. Mungu akulinde barabarani, Mungu anilinde, Mungu atuhifadhi na atupatie nafasi nyingine coming here tukapate kuendelea kumtumikia. Ni kwa maana ni Mungu ambaye anataka tumtumikie, tuwe na hiyo mawazo. Kwa hivyo ujumbe wa siku leo ni kukuchochea kwamba uendelee kutumikia Mungu na uwe na nia kutumikia Mungu, ndio kaendelee kuwa mtu ambaye ako na ushindi mkubwa sana. My name is Evangelist Joseph Mwitari na nimeokoka. God bless you. God bless you in the mighty name of Jesus Christ. Na siku ya leo nataka tuangalie kitabu cha Zaburi 118 na mstari ya 17 inayosema kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Mungu. Anasema I shall not die but I shall live and declare goodness of God in the name of Jesus Christ. Natangaza kwa jina la Yesu, hata wewe utakufa, utaishi ukatangaza matendo ya Bwana. Hautakufa na njaa ya barabarani, hautakufa kwa sababu ya magonjwa, hautakufa kwa sababu ya kushambuliwa na wahalifu, hautakufa kwa sababu ya janga lolote. Utaishi ndio utumikie Bwana, uendelee kutumikia Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwandishi wa Zaburi si kama alikuwa mgonjwa ama alikuwa anapitia changamoto gani, lakini hapa alitoka na tangazo ya kwamba I shall not die but live and declare goodness of God. Alikuwa anajua kwamba maisha yake Mungu peke yake ndiye anaweza muhifadhi. Na wewe unapoenda kusherehekea Christmas, sherehe za mwaka mpya, unaposafiri nyumbani, wewe enda ukitangaza I shall not die but live and declare goodness of God. Uenda ukitabiri kwa njia, kwa barabara, uko manyumbani, uende ukitangaza kwamba sitakufa bali nitaishi, nikayasimulia matendo ya Bwana yale yametenda, miujiza ile yote Mungu amekuonyesha. Waendelee kutangazia kizazi hiki na kijazo ya kwamba Mungu alikuwa anafanya hivi na vile, wakaendelea kumwamini katika jina la Yesu Kristo. Katika Sunday iliyopita sikuweza kuletea ujumbe, ni kwa sababu tuko tumeenda kuhubiria wafungwa wale wa magerezani yale maeneo ya hoteli la Sunday, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea usalama barabarani, tukaenda tukarudi salama. Kwa hivyo Mungu akubariki sana my brother, my sister. Endelea kumwamini Mungu, endelea kuwa na tumaini kwa Mungu, maana huyu mwandishi wa kitabu ya Zaburi alikuwa anapitia hali mbaya sana, na alikuwa anaona anazungukwa na matatizo, amezungukwa na ukosefu ya pesa, amezungukwa labda na magonjwa, maadui walikuwa wanamsumbua, walikuwa wanataka kumumesa, walikuwa wanataka kummaliza, lakini yeye akatangaza sitakufa bali nitaishi, nami nitapata kuyasimulia matendo ya Bwana. Kwa hivyo hata wewe na mimi tuishi, tuendelee kutangaza matendo ya Bwana, sio tukapata kufanya mambo mengine tofauti, bali tupate kutangaza matendo ya Kristo, vile ambavyo ametenda kwa maisha yetu na atakavyotenda katika jina la Yesu Kristo. Kama ule wimbo ambao Mungu amenipatia neema kurekodi katika mwezi wa 8 mwaka huu, ambayo inasema kwamba enda nyumbani kwenu. Utakapoenda nyumbani kule, utakapoenda kule nyumbani, enda ukiimba hiyo wimbo ya kwamba naenda nyumbani kwetu nikatangaza matendo ya Bwana. Inasema ya kwamba enda nyumbani kwenu na kwa watu wenu ukawaambie matendo makuu aliyokutendea Bwana. Enda ukiwaambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anakomboa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe. Ni kwa sababu hakuna mwingine anaokoa. Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anaokoa. Na Mungu akikusaidia ama kwa uwezo wa Mungu, acha tumwamini Mungu wa kwamba hata huo wimbo na ule mwingine ambao inasema kwamba niwezeshe Bwana, tukapate kuiweka video katika kabla ya Januari. Na kama una uwezo ya kupata kuilipia hiyo wimbo moja, usema kwamba hii wimbo nailipia iwekwe video, una ruhusa ya kufanya hivyo. Tafuta namba yangu, najua kwamba una njia ya kuipata katika WhatsApp ama katika channel yangu ya YouTube. Itafute pale useme kwamba mimi nataka huu wimbo niweke niulipie video, na utakapofanya hivyo pia ni njia moja ya kusema kwamba na unafanyia Mungu kazi, maana pale hakuna biashara ambayo tunayofanya pale, wala si jambo la kuleta faida, ni jambo la kusababisha watu waokoke, watu wamwamini Mungu, watu waendelee kumwamini Mungu. Ni kwa sababu hakuna jambo lingine ambalo ni la muhimu la kufanya, ni kusababisha watu waokoke, waponywe, wawe na matumaini kwa maisha yao. Hiyo ndio kufanyia Mungu kazi. Kwa hivyo katika pale Unakuta kwamba katika hizo nyimbo unakuta si jambo ambalo ndio kwako ama nimetangulia kuambia, ni kitu kipya Mungu amekiumba. Tunapotumikia Mungu anaumba mambo mapya. Unapoendelea kutumikia Mungu, my brother, my sister, ataendelea kuumba mambo mapya kwa maisha yako. Mahali hakuna njia, hata kama hakuna uponyaji utapatikana, hata kama hakuna ile uwezo, Mungu atakupea uwezo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ni ombi kwangu ya kwamba ukapate kuchukua hiyo nafasi usema kwamba nitamfanyia Mungu kwa hii kazi, na hata kama zile nyingine nyingi ambazo Mungu amenipatia hizo nyimbo, unasema kwamba nataka hizi nyimbo nikapate kupromote mtumishi wa Mungu akapata kusirecord, akapata kufanya video shooting, na akifanya hivyo utakapoziona zikiimbwa katika mitandao, watu wakibarikiwa, watu wakiokoka, utakuwa unasema Mungu, nimekufanyia kazi hapa na nitaendelea kukufanyia kazi, na Mungu naye atakuwa anakumbuka yale ambayo umemfanyia. Kama Hezekia alililia Mungu alipokuwa anaambiwa atakufa, alisema kwamba Mungu, kumbuka vile nimekufanyia kazi. Aendelea akaomba na Mungu akaona yenyewe anasema ukweli, na akamwongezea miaka mingine 15 ya kuendelea kuishi. Mimi na wewe tutaendelea kuishi, tutumikie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuna hizo nyimbo, naona kuna watu wamesiangalia angalia pale katika YouTube, katika Facebook kuna watu wamesiangalia, na wanapoangalia unakuta kwamba Mungu anaendelea kutukuzwa katika jina la Kristo. Unapoendelea kuona ya kwamba Mungu ni wezeshe, ni wewe unayeweza, Mungu ni wezeshe. Enda nyumbani kwenu, kwa watu wa kwenu ukawahubiria. Umehubiri kwa wenyewe muda mrefu, miaka mingi sana. Sasa enda kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwa majirani, waambie. Hata kama utaweza kununua ile speaker ile ambayo ni wireless, enda nao ukiwaambia kwamba jamani, kujeni waambie vile ambavyo Mungu amenitendea, nilikuwa mtu alikuwa karibu hivi na hivi, na sasa Mungu amefanya mabadiliko. Yaani unawaambia hata kama ni jambo ndogo sana, ile inaonekana kama ndogo, waambie vile Mungu alifanya kwa maisha yako, vile alikuokoa, vile alikuponya, vile alikuondolea kifo, vile alikuondolea matatizo. Waambie vile Mungu alikupea kazi, vile alikupea watoto, vile alikupea bibi. Vile usifikirie kupata bibi ni kazi rahisi. Ni kupata bibi ni jambo ambalo unasadidharau kwa sababu maana uko na bibi, lakini yule ambaye ana bibi umuulize, atakwambia kupata bibi ni kazi ngumu sana. Ama kupata bwana, usidhani kupata mume ni kazi rahisi. Kuna wengine wanatafuta usiku na mchana, wanasema wanaume ni mashetani, ama wengine wanasema mabibi ni mashetani, maana wanakosa kuwa na uwezo ya kupata. Wanasema kwamba kuna yule kiumbe alikuwa anataka kutafuta wale matunda kule kwa mti, aliposhindwa kushukua akasema hata asingeiba. Hiyo story unajua sana. So Mungu amekubariki kwa njia gani? Enda uko uwaambie Mungu aliniponya, wakawe na matumaini. Wale ni wagonjwa wapate kutumainia wataponywa na Mungu. Wale hawana kazi waambie nilikuwa sina kazi, Mungu akanipea. Wale hawana kazi watakuwa najua kwamba Mungu anapeananga kazi. Wale ambao hawana familia waambie nilikuwa sina jamii, nilikuwa nikililia Mungu anipee na Mungu akanipatia. Na wale hawana watakuwa na matumaini. Mimi na wewe inafaa tutangaze matendo ya Bwana. So mwandishi wa Zaburi hapa anasema sitakufa. Hakusema sitakufa, nitaishi, nifanye biashara kubwa sana, ama nikuwe mtajiri mkubwa sana. Ni vizuri kuwa na hivi vyote, maana hata tunavihitaji kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini hapa yeye anasema nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu, niwaambie vile ambavyo Mungu ametenda na vile Mungu anaweza kutenda, vile Mungu ambavyo alivyofanya, vile Mungu anaweza kufanya. Kwa hivyo alikuwa anajua kile kinaweza kusaidia kwa maisha yake. Nakumbuka kama ile nilikuwa nimekusimulia miaka ya nyuma hapa, kuna siku nilikuwa nakufia kwa nyumba peke yangu. Nilipata na ugonjwa kinghafla, nikaenda kesha nikarudi nikiwa kijana. Na nikarealize kuwa nimepata na ugonjwa wa pneumonia ambao ulikuwa umeua pati karibu ya mwili yote, ilikuwa imebakisha kufikia kwa roho. Lakini nikamwambia Bwana, wasani kama sina kazi nyingine ya kufanya duniani hapa, acha niishi nikuhubiri, nikitangaze injili. Ndio unaona nahubiri saa zingine huku na kule, ingine inaweza kuwa ni kitu hata inakuletea question marks, alama za maswali. Lakini unakuta kwamba ni Mungu ambaye ametupea another chance tukapata kumtumikia kwa njia yoyote ile ambayo tunaweza. Hata mlango ikifungika hapa hatulali, hatukomi Tunaendelea tumaye tutapata nafasi. Tunaambia watu ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi na ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka. Yeye ndiye ambaye anaokoa kila mtu anayemwamini akitubu dhambi. Yaani tunatupata ile nafasi tunapata, iwe ni magerezani, iwe ni mahospitalini, iwe ni wapi. Kama nilikuwa nimekuambia ya kwamba tumetoka last Sunday kuhubiri gereza la wote kuna Makueni na kwingine dunia hii Kenya tumezunguka tukihubiri kwa magereza na tumehubiri mahospitalini, tumehubiri kwa magereza kwa msaada ya Mungu, tumehubiri kwa masoko, kwa magari. Yaani tunakipata nafasi yoyote ambayo tunapata kwa msaada ya Mungu, kwa neema yake, tunapata kushukuru nafasi kutangaza injili ya Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. So huyu mwandishi wa Zaburi alikuwa amesimama mbele za Mungu. Maybe kuna yale manshale yaliyopatikana. Maybe aliona gari yao inaenda murama, aliona labda gari yao imekosea njia ama imeruka nshoo na ina tabia ya kuruka, na akiwa kule nshoo akasema sitakufa nitaishi, ili niyasimulie matendo ya Bwana. Labda alikuwa mahali pa juu akaanguka, kabla ashuke chini akatangaza akasema, I shall not die but I shall live. Na alipofika chini akapata na majeraha. Kuna watu wameipatikana na mikasa, wakaona kama watakufa, lakini Mungu akawaokoa. Kuna mtu alikuwa ameanguka na gari, unamjua mimi, na alipotoka ile gari hakuwa amegoa hata kidogo, gari imeisha. Labda wakati hiyo gari ilikuwa inafingirika, alikuwa anasema I shall not die but I shall live to declare goodness of God. Na alipotoka ile gari akaangalia gari akashangaa ndiye ametoka hapo ndani, akasema what God can do no man can do. Huyo mtu labda unamjua. Ni kwa sababu kuna nguvu katika maneno. Na hii mwezi wa hizi siku zimesalia kabla mwaka utamatike wa 2025, enda kwa barabara ukitangaza, ukisema nitaishi, nitaishi nimtangaze Bwana Yesu, nitaishi nitangaze yale matendo makuu ya Jehova, nikasema vile ambavyo Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Yale mashetani yanatangatanga huku yakitafuta watu wakunywe damu. Hiyo pata inasemekana wale pia wanaabudu mashetani, wanayanywesha damu nyakati za sherehe. Wakati huo unafurahi huku kunywa pombe zako, wakati unazunguka huku ukifanya vituko ambazo sieleweki, maana huna Mwokozi Yesu wala kutangaza kwamba I shall not die but live and declare Jesus. Wale maroho yanawindana na wewe, lakini nafaa uenda ukitangaza ya kwamba sitakufa nitaishi, na ujue ni ahadi unaoweka ya kwamba utakufa utaishi, utangaze Yesu. Na wewe ukiishi usiende kutangaza mambo mengine, usiende kutangaza mambo mengine, usiende kutenda dhambi, usiende kutenda maovu, usiende kutembea kwa nguvu za giza. Uende ufanye yale uliahidi, yale ulikiri ya kwamba utayafanya. Utamtangaza Yesu, uende ukatangaze Yesu. Usimdanganye Bwana, usimdanganye. Ukisema nitaishi itangaza matendo ya Mungu, uende ukayatangaza, na Mungu ataona kwamba ni mwaminifu sana, maana umetimiza ahadi. Mungu anisaidie na nikusaidie. Lakini neno la leo ni kwamba sitakufa bali nitaishi. Hata wachawi watafanikiwa kuniua, waganga watafanikiwa, ile wanaitanga venenshi aro haitanilenga na haitakulenga kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Hakuna nshari, hakuna manjanga, hakuna misiba itaniua. Natangaza kwa jina la Yesu tutaishi, tukatangaza kuwa Bwana. Katika siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu utakufa, na hii injili tutaendelea kutangaza na wewe. Wewe fanya vile Mungu atakusaidia. Hizo nyimbo nimekwambia mbili, na kama unaweza support endi hapo, wewe simama ufanye kazi ya Mungu. Sema hizi nyimbo nitaiweka video na sikapata kuendelea kutangaza injili. Nyimbo zangu za kwanza za kuimba katika mwezi wa 8 mwaka huu, na Mungu wetu naye atapata kukubariki. Sio mimi nitakubariki, sio mimi nitakutendea miujiza, ni Bwana Yesu atakupigania vita zako zote, na utapata kusema mimi nafanya kazi ya Bwana, naye Bwana fanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ananiambia niseme hivi kwa sababu hauwezi mambo yote peke yako, unahitaji wale wengine. Ni kwa sababu Mungu amenipea kipawa na amenisaidia na kimetoka katika tanuru ya moto. Usidhani ya kwamba kimetoka mahali pa starehe, kimetoka hicho kipawa, hizo nyimbo zimetoka katika mateso makubwa sana, katika hali ya confusion kubwa, Lakini katika yale matatizo unayoyapitia kuna kitu Mungu ata create, au utatoka bure, au utatoka pale bure. Bible inasema in the First Corinthians chapter 15 verse 58, muendelee kutumikia Mungu, maana kama mnavyojua kutumikia Mungu sio bure. Kuna faida ya kutumikia Mungu mpendwa, na Mungu wetu akubariki sana. Tushikane tufanye kazi ya Mungu, tushikane tumtumikie Mungu, tukiwa na umoja hakuna kitu kitatushinda. Kama vile Biblia inasema kwamba halitakuwako neno lisilowezekana kwetu. Hakuna neno itakuwa kwetu ambalo ni ngumu, according to the Matthew chapter 17 verse 20, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwetu. Yote kwetu yatawezekana kwa sababu ya Yesu Kristo Mwokozi. Mungu akubariki sana na kutakia wakati wa baraka, wiki ya baraka. Kama Mungu akitusaidia tupatane tena kabla ya mwaka unaokuja, tutamshukuru, tutasema ni asante. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. I shall not die but live and declare goodness of God in the land of living. Hautakufa bali utaishi ukatangaza matendo ya Mungu katika nchi ya walio hai. In Jesus name, amen. Na kama hujaokoka, huyu mwenye anatangaza hata kufa ataishi ni mtu ambaye anamwamini Mungu, amemwamini Kristo. Kwa hivyo ungetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, kutoka leo nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi na makosa na mkataa shetani, mimi ni wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus name, amen. God bless you. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa mtu yeyote atakayelitia jina la Yesu Kristo ataokoka. God bless you. In Jesus name, amen. Amen. Mungu nihifadhi, nikutumikie, Baba uniweke hai kwa utukufu wako. Mungu nihifadhi, nikutumikie, Baba uniweke hai kwa utukufu wako. God bless you. In Jesus name, amen.